Alhamdulillahi rabbil alamin wala aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala dhalimin, ama ba'du. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada za rehma Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu wapenzi watazamaji wetu wa Msimbu TV, siku ya leo biidhnillahi taala tumekutana tena katika vipindi vyetu na darasa zetu adhimu kabisa ambazo zinakujia kupitia katika chaneli hii ya Msimbu TV. Leo bimashiatillahi taala tumekuja na mada, tumekuja na darasa ambalo linalosema nyasia tano za Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Kwa mtu mwenye kushikamana nazo hizi nyasia tano, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakwenda kufungua milango yako ya riziki. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakwenda kuondosha mazonge na mashida na matatizo uliyokuwa nayo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakwenda kubadilisha hali ya maisha yako biidhnillahi Ta'ala kama utashika na kufata hizi nyasia tano. Kwa ni vyema ndugu yangu katika imani ukasikiliza kuanzia mwanzo mpaka mwisho darasa hili, ukaweza kufahamu wasia wa kwanza ni hupi, wasia wa pili hupi, wasia wa tatu ni hupi, mpaka wasia wa tano, ili uweze kukamata na uweze kushika na hatimaye uende ukaifanyie kazi. Kwa ni kuombe basi mpenzi mtazamaji wangu, ungana nami kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa darasa hili, twende tukazijue nyasia hizi tano. Na lazima tuelewe kitu kimoja kwamba Mtume huwa hasemi kwa matamanio yake, wama yantiqu anil hawa, Mtume hasemi kwa matamanio yake wala hatamki kwa matamanio yake, in huwa illa wahyu yuha, isipokuwa yeye anakuwa anafunguliwa wahai. Ni bana analosema Mtume ndio sema Mwenyezi Mungu Subhanahu samahani. Kwa hiyo hizi ni nyasia tano ambazo tunakwenda kuziangalia, na baada ya kuziangalia inshallah, cha msingi nenda kazifanyie kazi. Tuanze na nyasia ya mwanzo katika zile nyasia tano. Nyasia ya kwanza kabisa al-istighfar, bimaana mtu kuleta mara kwa mara, kujibidisha mara kwa mara kuleta istighfar. Kwa kauli yake mwenyewe Mtume Muhammad anasema, man lazima al-istighfar, yoyote mwenye kujibidisha, mwenye kujilazimisha na kuleta istighfar, jaala Allahu lahu min kulli hamin faraja, basi Mwenyezi Mungu anajalia kwa mtu huyo kwa kila kwenye mwenye mawazo, mwenye stresi, mwenye msongo wa mawazo, mwenye tabu na nini, Mungu anakupa faraja. Wa min kulli dhiqin makhraja, na kila kwenye dhiki basi Mwenyezi Mungu anakupa njia ya kutokea, anakupa matokeo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Warazakahu min haythu la yaktasib, na Mwenyezi Mungu anakupa riziki kwa njia ambayo wewe mwenyewe hukuitegemea. Kwa nini? Kwa mtu kukaa mara kwa mara na kuleta istighfar. Na hapa Muislamu nikupe faida ya istighfar. Achilia mbali haya maneno ya Mtume Muhammad, angalia kwa Nabiullahi Nuhu alayhi salam alipoambia watu wake, faqultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghafara, kwamba mtakeni msamaha Mola wenu kwani yeye ni mwingi wa msamaha. Akaanza kuwapa zile faida zake, aliwaambia yursili samaa alaikum midrara wa yumdidukum bi amwalin wa banin. Aliwaambia mkimtaka Mwenyezi Mungu msamaha, basi Mwenyezi Mungu kwanza atawateremshieni mvua ambayo yenye baraka, mvua inaonyesha kwa mfululizo, mvua ambayo ndani yake haina nakama. Mungu atawapeni baraka ya mvua kwanza. Lakini sio hiyo tu, Mwenyezi Mungu atawazidishieni mali, atawazidishieni watoto kwa kuleta nini? Kwa kuleta istighfar. Kwa hiyo jambo la mwanzo kabisa, ndugu yangu Muislam, jilazimishe, jibidishe kila wakati kuleta istighfar. Na hii istighfar isiyo unaitamka tu kwa mdomo, la, istighfar itoke wapi? Itoke moyoni. Yani mtu asome hali ya kuwa yupo hudhurul qalbi, hali ya kuwa moyo wake ameuhudhurisha, asome hali ya kuwa na yakini nayo, lakini sio kusema tu astaghfirullah astaghfirullah, lakini moyoni haipo hata. Istighfar ambayo unatakiwa hapa Muislamu uisome ikiwa inatoka wapi? Moyoni. Kwa hiyo jambo la mwanzo kabisa ni mtu kuleta istighfari. Mwenye kuleta istighfari, basi Mwenyezi Mungu anajalia kila kwenye dhiki Allah anakupa faraja, kila kwenye msongo wa mawazo Allah anakupa faraja, na ukiwa na dhiki Mwenyezi Mungu anakupa njia ya kutokea. Hili ni jambo la kwanza katika yale matano ambayo haya mja kama akishikamana nayo, basi Mwenyezi Mungu anampa riziki kwa njia ambayo yeye mwenyewe hakuitegemea. Jambo la pili, silat al-arham. Silat al-arham ni kuunga ukoo, kuunga udugu.
Hili ni jambo adhimu sana ambalo watu wengi sana tumelitupilia mbali. Sikiliza maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anasema man sarrahu an yabsata lahu rizqihi wa yazidu lahu fi umrihi falyasil rahmahu, yoyote yule ambaye mwenye kutaka kuzidishiwa riziki na mwenye kutaka kuzidishiwa umri wake, basi na aunge udugu, aunge familia, aunge ukoo. Ndugu yangu, kwenye swala zima la kuunga udugu hapa, kuunga familia, kuna faida kubwa sana mbele Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, jambo ambalo watu wengi leo tumeliacha kabisa. Kuna watu leo wamewatenga ndugu zao, kuna watu leo wana habari na ndugu zao. Fahamu ya kwamba ni hasara kubwa sana mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kuunga udugu, kuunga familia ni sababu ya mtu kupatiwa riziki, ni sababu ya mtu kufunguliwa milango yake ya riziki kwa udugu tu. Tazama maneno haya ya Mtume Muhammad, anasema ithnani la yanzuru llaha ilaihima yawm alqiyama, kwamba kuna watu wa aina mbili hawa Mwenyezi Mungu hatowatazama watu hawa siku ya Kiyama. Kuna watu wa aina mbili hawa Mwenyezi Mungu hatowatazama hawa siku ya Kiyama. Mtu wa kwanza ni qatir rahim, mwenye kukata udugu, mwenye kukata udugu akawa hana habari na ndugu zake. Na leo kuna baadhi ya watu Mwenyezi Mungu amewajalia wana nafasi nzuri, wana vyeo maofisini, wana hali nzuri ya kimaisha, lakini anakubali jamaa zake, ndugu zake waishi katika hali ya unyonge, waishi katika hali ya dhiki, ili hali yeye yuko vizuri na uwezo wa kuwasaidia nao, lakini hawasaidii. Basi kama mtu anayefanya hayo, ajiandae mtu huyu kupungukiwa riziki yake, ajiandae mtu huyu hata kama atapata riziki, basi ndani yake itakuwa haina baraka, kwa sababu amewatenga ndugu zake, amewatupa ndugu zake, na hii ni sababu ya mtu kufifishiwa swala zima la riziki. Kwa hiyo ndugu yangu, ukitaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala apanue milango yako ya riziki, ukitaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala afungue milango yako ya riziki, basi wajali ndugu zako, wathamini ndugu zako, washike ndugu zako, kuwa nao pamoja ndugu zako. Allah atakwenda atafungua milango yako ya riziki. Na hili ni jambo la pili katika yale matano ambayo leo tunakwenda kuyazungumza biidhnillahi taala. Kwa hiyo ya pili ni mtu kuunga udugu, kuwajali ndugu wa mama yako, kuwajali ndugu wa baba yako katika familia yenu, katika koo zenu, ukawa unawathamini na kuwajali ndugu zako, basi hii ni sababu ya mtu kufunguliwa milango yake ya riziki. Ndugu yangu, kabla sijaendelea katika jambo la tatu katika yale matano hapa, nipende kuwaomba tena ndugu zangu katika imani kwamba bado tunaendelea na harambee yetu kwa ajili ya kununua kamera ambayo itatusaidia katika kuendesha shughuli zetu hapa. Vifaa ambavyo tunavyo hivi sasa ubora wake kidogo sio mzuri sana. Nafikiri mnaona hata katika zile hutuba za Ijumaa tunapozirusha, mnaona hata sauti yake haijawa mzuri sana katika urekodiji wetu. Kwa hiyo kamera ambayo tunayohitaji kwa bei ya mtumba inauzwa 1,800,000. Na sasa hivi tumeweka azma kwamba kila siku wewe tunakusanya angalau 100,000. Niwaombe ndugu zangu Waislamu, Jumamosi ya leo ya tarehe 18 ya mwezi huu wa 7 2026, kama tulivyofanya siku jana na leo tufanye tena angalau tupate 100,000. Na leo nawaomba watu 10 biidhnillahi taala. Katika watu 10 hawa kila mmoja achangie shilingi 10,000. Wallahi ladhim, jioni ya leo baada magharibi na kadhalika vile vile tutakuwa na dua yao maalum. Tutawafanyia dua, Mwenyezi Mungu nao awafanyie sahali katika mambo yao. Na ndio maana kila anayetoa wanaandika jina lake, naandika na kiasi alichotoa, kwa sababu hata siku ya mwisho zoezi hili likamilika, kuna dua yao maalum utakwenda kuifanya watu hawa. Lakini achilia mbali ya siku ya mwisho, kila ile mtu siku anayotoa basi tunafanya dua kwa siku hiyo hiyo. Kwa hiyo na wewe ingia katika siku hii ya leo inshallah, uwe miongoni mwa watu ambao wenye kufanywa dua. Na unaweza ukatoa na ukatumia hata message, bwana Sheikh, nimechangia hiki lakini na shida kadha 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 kadha, tukafanya dua vile vile, na kwa sio mbaya katika jambo hilo, na wewe umekuwa umechangia katika jambo zima la kheri. Namba zetu tunaziona hapo zinapita katika mkanda hapo. Ya kwanza ni Airtel 0788 9051 51, 0788 9051 51, na hii ya pili huku ni Tigo 0773 11 0001, 0773 11 0001, na jina inakuja Ali Athmani, Ali Athmani. Twende katika jambo la tatu yanayofungua milango ya riziki. Jambo la tatu, iqamati salah, ni mtu kusimamisha swala, wa itau zaka, na kutoa zaka. Na haya ni maneno yake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume anasema Mtume Muhammad anasema inna Allaha anzala lakumul mala, kwa hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawateremshieni nyinyi mali, liajili an tuqimu sala wa tu'tu zaka, ni kwa ajili ya kusimamisha swala na kutoa zaka. Kitendo cha mtu kutoa zaka, kitendo cha mtu kusimamisha swala, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawateremshieni riziki. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawafanyia sahali na wepesi katika swala zima la riziki kwa mtu kusimamisha swala na mtu kutoa zaka. Kutoa zaka ni miongoni mwa sababu ya mtu kufunguliwa milango yake ya riziki. Niwaombe ndugu zangu Waislamu, wale ambao bado wana mali, wana uwezo, lakini hawajawahi kutoa zaka, hebu fanyeni ibada hii, ni kubwa na ni nzuri mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini vile vile ibada ya sala, kwa sababu mwezi tofauti ya Muislamu na mshirikina ni mtu kuacha swala. As-salatu imadu din, kwamba hii swala ndiyo nguzo ya dini. Faman aqamaha faqad aqama din, yule ambaye anayeswali basi mtu huyo anaisimamisha dini. Waman tarakaha faqad yadama din, lakini yule asiyeswali basi huyo anabomoa dini. Kwa hiyo ndugu zangu, niwaombe insha Allah katika hili tushikamane nalo insha Allah. Mwenyezi Mungu ajalie kheri, tuwe miongoni mwa watu ambao wenye kupata kheri hii mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hususan kwenda kufunguliwa milango yetu ya riziki biidhnillahi ta'ala. Hilo ni jambo la tatu katika yale matano ambayo leo tutakwenda kuzungumza. Jambo la nne ni qiraati alqur'ani, ni kuisoma Qur'ani. Kuisoma Qur'ani ni miongoni mwa sababu ya mtu kufunguliwa milango yake ya riziki. Ukitaka Mwenyezi Mungu akufungulie riziki zako inshallah, basi jibidishe sana kuisoma Qur'ani. Msikilize Mtume Muhammad anasema, innal baita alladhi yuqra'u fihi alquran, kwa hakika nyumba ambayo ndani yake inasoma Qur'ani, yakthiru khairu, zinakuwa kheri inakuwa nyingi kheri zake, wa yuwassi'u ahluhu, na kadhalika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawafanyia sahali watu wake katika mpango mzima wa maisha. Maisha yao Mwenyezi Mungu anayafanya kuwa mepesi. Lakini isitoshe vile vile watazidu baraka, na nyumba hiyo inazidishiwa sana baraka na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, nyumba ambayo ndani yake inasoma Qur'ani. Watahdhuruhu almalaikat, na malaika wanahudhuria katika nyumba hiyo. Watafiru minhu shayatin, na mashaitani wanakimbia nyumba hiyo. Kwa hiyo nyumba ambayo ndani yake inasoma Qur'ani, nyumba ambayo ndani yake inasoma Qur'ani, kwanza baraka za Mwenyezi Mungu zinakuwa nyingi, kheri za Mwenyezi Mungu zinakuwa nyingi, lakini vile vile Mwenyezi Mungu anawapa wasaa riziki watu wa nyumba hiyo, na vile vile inahudhuriwa na malaika nyumba hiyo, na inakimbiwa na shaitani nyumba ambayo ndani yake inasoma Qur'an al-Karim. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, tujitahidi sana katika majumba yetu kuisoma Qur'ani, kwa sababu ni sababu ya watu kurahisishiwa na kufanya wepesi katika swala zima la riziki. Hili ni jambo la nne katika yale matano ambayo haya ni nyasia ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jambo la tano na la mwisho kabisa kwa siku hii ya leo biidhnillahi taala, alistaiqadha mubakiran, ni mtu kuamka mapema. Kuamka mapema, kuamka mapema, kuamka mapema, ndugu yangu Muislamu, ni sababu ya mtu kufunguliwa milango yake ya riziki. Mtume anasema umati wangu baraka zake zinapatikana katika asubuhi. Bimaana Muislamu kuamka na kuswali salati subhi na kuto kulala baada ya salati subhi mpaka inapotoka jua. Ule muda wa baina salati subhi na baina kuchomoza jua ndio muda ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pale huwa anagawa riziki. Kwa hiyo ni vibaya na wala haifai Muislamu kulala baada ya salati subhi. Jitahidi kuwa macho muda ule ili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akuingize katika orodha ya watu ambao wenye kupata riziki kwa siku hiyo. Ni chukizo kubwa sana, ni mbaya kabisa Muislamu kulala mpaka jua la asubuhi inachomoza hali ya kuwa wewe umelala. Haifai na wala sio nzuri katika hilo. Kwa hiyo miongoni mwa sababu za watu kufunguliwa milango yao ya riziki ni mtu kuamka asubuhi. Watu wa Tanga wanasema kuroka, kuamka asubuhi ni miongoni mwa sababu za mtu kufunguliwa milango yake ya riziki. Insha Allah, na imani tumeelewa haya matano, tumeyashika, na nina imani insha Allah kwa uwezo wa Allah tutakwenda kuyafanyia kazi ili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala afungue milango yetu ya riziki. Kwa leo tutaishia hapa inshallah. Niwaombe ndugu zangu Waislamu kushare video zetu hizi kwa watu wengine ili ujumbe huu ufike mbali kwa watu wengine, lakini usisahau kulike video zetu. Lakini waombe wale wapenda kheri kuweza kutuchangia kupata kamera ambayo tunaweza kurekodi darasa zetu, tunaweza kwenda kurekodi hutuba za Ijumaa misikitini na kutoka katika hali ya ubora na quality iliyokuwa nzuri kabisa biidhnillahi taala. Kwa leo tutaishia hapa, tukutane kipindi kijacho na tukutane katika darasa nyingine la wakati mwingine ujayo, wala adhkari na dua. Wabillahi tawfiqi Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.